Kila asubuhi wanafunzi wa shule ya Shantamine wanakutana na changamoto ya usafiri. Mara nyingi hutegemea msaada wa magari binafsi.
Tunatoka nyumbani saa 11:30 usiku no alfajiri hadi saa 4 ndo tunasubiri usafiri, tukiwa tunaelekea shuleni, lakini usafiri unatukosa.
Na hata ukichelewa masomo yani walimu ukienda kuwaeleza hawakuelewi kuhusu hilo.
Wanafunzi wengi wa mjini wanaosoma pembezoni huamua kupanda baiskeli au pikipiki, lakini si kwa wote wanaoweza kumudu kuwa na hela usafiri huo. Wengine huamua kutembea kwa miguu na kila siku huchelewa vipindi vya asubuhi.
Inaniathiri vibaya sana, nakosa vitu vingi sana. Masomo yanakuwa yamenipita, nakuta ameandika vitu vingi sana hata sifahamu. Ndio kama hivi leo tunaenda kufanya mtihani, siku nyingine hatuendi. Vitu vingi hatujavielewa. Na hapa tulipo hapa tumechelewa sana.
Kakwila Sila, mkuu wa shule ya sekondari ya Shantamine, anasema suala la usafiri limewaathiri wanafunzi hasa wa kike na kupelekea kuacha shule.
Athari zao kosa masomo ni kubwa, wengi wao hasa wasichana. Tangu shule ianze, nafikiri mtoto aliyeenda A-level msichana ni mmoja, wengine wote huwa wanaishia njiani. Ukiangalia hata idadi ya watoto waliopo kuanzia kidato cha pili mpaka cha tatu, wasichana ni wachache zaidi kuliko wavulana, na ndivyo wanavyomaliza hata kama ukirudi kwenye takwimu za matokeo ya miaka iliyopita.
Elias Ndigana na Matokeo Kamudi ni kati ya wanafunzi wanaokaa maeneo ya vijijini. Ni umbali mrefu mpaka kufika shuleni hapa.
Serikali tusikie kilio chetu sisi wanafunzi wa hapa Shantamine, na tungeomba itupe msaada walau hata haisi moja tu au mbili kwa wanafunzi wanaotoka mjini na wale wanaotoka Mgusu.
Daladala za mjini ni chache na zinaishia mjini tu, na zile za ruti ndefu zinazopita karibu na baadhi ya shule haziwabebi wanafunzi.
Kwa unapofika pale ukakuta wanafunzi, naweza nikawabeba afu mbele kuna abiria, nakuwa nimekosa pesa. Alafu wanafunzi pia unaweza ukasimama labda umsaidie hata mmoja, wanakuja kama 50 na wote wanang'ania kuingia kwenye magari. Kwa ndio maana watu simami kwa sababu hiyo.
Na sio daladala kwamba labda ni daladala ya mjini hapa kwamba ina kiwango cha nauli ya abiria. Hapana, hizi gari ni za matajiri, tunachukua na jioni lazima tuwakilishe. Sawa? Kwa hiyo ukimbeba mwanafunzi humo ni lifti ambayo ni hasara kwako.
Hali ya utoro kwa shule za sekondari kuanzia Januari ilikuwa kubwa, wanafunzi watoro 374. Katika kipindi cha Februari hadi Juni, jitihada zilifanyika na wanafunzi 213 walirudi shule. Suala la usafiri nalo limekuwa chanzo cha utoro.
Lakini kama halmashauri, labda niseme tulichukue hilo tuweze kushirikiana na hawa wenye vyombo vya usafiri, tuwaombe waweke ruti, wapange ruti katika zile shule ambazo ziko tofauti na ruti zao. Kwa hiyo tunaweza tukaomba vyombo vya usafiri angalau waweke ruti, tuwaombe waweke hata ruti asubuhi hata mbili za kupeleka wale wanafunzi na jioni.
Suala la utoro limekuwa na changamoto kubwa, hasa la kulitatua, pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali kuwakamata na kuwashtaki baadhi ya wazazi wanaosababisha watoto wao wasihudhurie masomo na kuwatumikisha katika shughuli mbalimbali, lakini bado ufumbuzi wa uhakika haujapatikana.